Okay. Nilikuwa nakuuliza kwamba jet kama jet, ndege zile ni nadra sana kwa Tanzania kusikia fulani amenunua ndege, sijui amenunua ndege. Hata Mo aliwahi kuzungumza ana uwezo wa kununua ndege, sio sema kauli kama iliwahi kutokaga hivyo, sio just hivyo akasema hawezi kununua ndege sio na nini, lakini watu wakawa wanatamani atokee Mtanzania anunue ndege, lakini ndege watu wakawa wanasema kwa mtu binafsi kununua ndege ni shida sana. Una mtazamo gani kuhusiana na wewe unajua masuala haya?
Ya, ndege kwanza ndio kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba wako watu wengi wana ndege hizi fixed wing ambazo zinafanya shughuli na kuna private ndege ziko wanafanya, lakini kuwa tu na ndege Diamond kuna vitu vingine ambavyo anafanya, anaweza akatumia yeye au akaamua kusema sasa nina toa kwa watu wengine kutumia kama private. Kwa hiyo kuna makampuni mengi yanahitaji private ndege, kwamba wana mikutano Dodoma, wanataka kukimbia saa moja wafanye mikutano, baada ya masaa mawili warudi Dar es Salaam na kazi kama hiyo. Lakini vile vile kuna private jets ambazo ziko, mfano tuna mgonjwa tunataka kumpeleka South Africa, tunabidi tutafute jet kutoka Nairobi, tutafute jet kutoka South Africa ije imchukue mgonjwa irudishe naye wapi? South Africa. Sasa kwa kuwa na jet tu hiyo hapo inaweza kasaidia Watanzania ambao wanahitaji huduma hizo, kwamba mtu anataka kufa na jet iko pale ambayo inaweza, hiyo jet ambayo anataka kuchukua inaweza kufanya hata hizo mambo ya medical. Kwa hiyo ikamchukua ikampeleka kama ni India na non stop ile jet. Kwa hiyo ikitoka hapa kama ni Dubai inaenda Dubai. Kama hapa ikitoka ni India na inadondoka India.
Hiyo Adamu.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa. Bwana anasema kwamba ni wachana na mitandao, lakini ngoja muda ufike tu vitu vifike. Nafikiri Wasafi watakuwa na mambo mengi ya kufanya na watatangaza. Sisi tunasema kwa sababu tunajua tu hizo interior zake zilivyo na nini, lakini anaweza akawa anatumia yeye na anaweza kuwasaidia Watanzania wengine kutumia, na tayari makampuni mengi yanataka kutumia jeti hiyo. Kwa hiyo sio swala kwamba itampa yeye hasara kama msanii, hatuoni kwamba kuna hasara. Tunaona kwamba ni maendeleo makubwa kwenye nchi na misaada mkubwa kwenye nchi. Yeah.
So far nyie mmefanya hii huduma kwa muda mrefu sasa, mnawaambia nini sasa Watanzania kuhusiana na hii huduma? Wengine labda unakuta wanaogopa kuwa face, mtu anasema kumbe mpaka una dola 400 mlikuwa mnafanya zile trip za kumbe inawezekana hivi vitu. Hebu mnawaambia nini sasa?
Yeah, Watanzania tunachosema ni kwamba tunashukuru kwanza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutangaza Royal Tour kwamba Watanzania na wamekuwa na Tanzania wenyewe wanafanya mambo ya utalii sasa, lakini watu kutoka nje wanakuja kufanya utalii. Lakini wasiogope Watanzania kuingia, kwa sababu kama nilivyokuambia bei hizo ni kidogo sana ambazo zinafanya wao wakapata hata experience. Yeah. Lakini vile vile kuna makampuni sasa yameanza utapeli. Yeah, sasa nakuwa makini na hilo kwamba tumeona kampuni moja imeweka helicopter kwenye mitandao, alafu imechukua picha helicopter zetu imeweka kule ndani na namba za M-Pesa na Tigo Pesa na nini. Wale ni matapeli. Hawana helicopter wala hawana viwanja hapa. Kwa hiyo wanapotaka kupata huduma hii waende sehemu ambapo kuna huduma hiyo. Kwa hiyo kuliko kwenda kuanza kutafuta kwenye mitandao alafu unakutana na matapeli kama wale. Kama mwahi kuona kuna hiyo black helicopter inatangazwa hiyo kwamba viwanja viko Slipway. Slipway hamna viwanja vya helipad. Yeah. Kwa hiyo mtu anakwambia safari itaanza Slipway pale. Utaanzia wapi? Kwa hiyo automatically hiyo ni kampuni ya utapeli. Kwa hiyo tunawataka Watanzania wengi ambao wanataka huduma hii waje tu ufike. Siku sisi tuko siku zote hapa, Jumamosi, Jumapili, tutawapa huduma, tutawashauri, tutaangalia kila kitu, na kuna kazi ya timu ya wataalamu ambayo ipo inafanya hicho. Yes.
Shukrani sana. Mnapatikanaje sasa, namba za simu, mitandao yenu ya kijamii?
Tuna hizi namba ambazo ziko kwenye hizi branch zetu ambazo tukakupa, alafu utazipata, lakini the main operation area iko Sea Cliff, hapa karibu na Sea Cliff. Yes, hapa tunapatikana na masaa 24 tuko hapa. Kwa ukifika utapata huduma, utapata maelekezo ya hapa Sea Cliff V3 Heliport.
Shukrani sana Yusuf Kazi.
Asante bwana. Ya, asante sana.